Kwa ni aje wana kwa Bongo 24, the house of all exclusive interviews. Tuko zetu huko bana Bahari Beach. Leo bana ni siku ambayo nimekuja kupiga story na Danger TZ na msanii wa Bongo Flava, tuelezea kwake kidogo na muziki kwa sasa. Naweza nikasema umevamiwa wasanii ambao itakuwa labda anza kuyumba kibendera kinakuja kuwapitia hapo. Endelea kusubscribe, like na comment kupitia Bongo 24. Inakuwaje Danger?
Mimi niko vizuri kwa shwari.
Shwari kama kaa.
Ah, niko poa ndugu yangu.
Naona mambo uko vizuri nini fresh.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, najua tuko hai tunapumua hivi. So kuna muda mwingine kunapokucha Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuishi hivi. Inshallah tunashukuru, tunajaribu kuvaa vizuri kidogo nini. Yeah, hivyo.
Tuna siku tatu mpaka sasa hivi tunarudi na waambie, basi waambie wanao kupita Bongo 24.
Na wajue kwamba tunapendana, mine tunaendana, oh, wasikie na waumie, tunaendana mi oh, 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 oh baby don't let me go. Hiyo goma liko YouTube Danger TZ, goma linaenda kwa waambie. Lakini ukiachana na hii pia kuna ngoma ambazo zipo, kuna Sawa, kuna Endelea, kuna Party niko na Mbaruru, pia kuna wimbo unaitwa Demu wa Kenani niko na Pima Wenge. So kwa sasa hivi tuko na part na Wambie ambayo ni ngoma yangu sasa hivi ambayo nimerelease kwa muda sasa hivi ina kama wiki tatu. Kwa hiyo tunaweza tukaingia YouTube kuweza kusearch Danger TZ, Instagram pia TikTok. Ndio.
Ba Danger TZ, muziki huu kidogo na mambo mengi sana ndugu yangu. Sasa sijajua Danger TZ, wewe huu muziki umeupangia kuufanyia mabalaa gani tuondoke international?
Muziki ni wa kwetu na ni wa kwetu sote, si wasanii pia. Unajua tunapokuwa kwa mfano kama hivi nchi ya Tanzania inakuwa na vitu tofauti tofauti, kuna wafanyabiashara, kuna nini, yani kila mtu anakuwa na kazi yake, kuna wafanyakazi wa umma, umeona, si pia ni wasanii. Kwa hiyo sana sana si wasanii tunakuwa ni kioo cha jamii ambao tunakuwa tunahitaji kuweza kuwakilisha nchi yetu, na kila mtu yuko kwa ajili ya kuwakilisha nchi. Unajua kuna madokta ambao wengine wako nje huko wanawakilisha nchi, kuna kwa mfano kama wacheza boxer kina Mwakinyo kina nani, umeona. Kwa lakini sisi wasanii ni ilitakiwa tuwe namba moja sana kwenye upande wa kuwakilisha, kwa sababu sisi tunapokuwa, kwa mfano mimi Danger napotaka kuachia labda wimbo, labda nimetarget kwamba saa 4 leo kamili usiku naachia wimbo, umeona. Saa 4 kamili hiyo kweli inapokuwa naachia ile wimbo ile pa mtu ambaye yuko New York Marekani anaweza kuangalia kwa muda huo huo. Lakini sisi kuna wakati mwingine naweza nikasema tumekuwa tuko nyuma sometime, hata wafanyabiashara wanakuwa wanataka kutupita, na ukiangalia kwa mfano kama wafanyabiashara labda kina Bakhresa, labda kina Mo, labda kina Dangote, wanapokuwa labda wana target baadhi ya nchi labda Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi hivyo kwamba labda bidhaa zake zifike, zao zinakuwa zinaenda slow. Namaanisha hivi zinakuwa zinaenda kwa magari. Unaweza ukaachia leo labda mizigo labda leo iende iko imetoka kiwandani, kuna process nyingi unajua, iende mpaka ifike kule, lakini hiyo mizigo unaweza ukakutana nayo tofauti na mziki wetu. Yani unaweza ukajikuta kuna msanii kavuma tu Tanzania hapa na anavimba kabisa kwamba hajafika popote, labda hajavuka labda hata Kenya tu hajulikani nini na nini, lakini tunavimbiana mtaani, umeona. So sasa mimi kwa ushauri wangu au kwa kuangalia kwa upande wangu kwamba mziki wangu uweje, ni namna ya kuweza kupush, kwa sababu unaweza ukakuta hata mandazi ya Bakhresa yanajulikana kuliko mziki wetu wa Kitanzania hapa. Ndio.
Kwa namna kazi inabidi ifanyike, si ndio baba?
Ya, kuna namna inabidi kufanyika kwa sababu unajua kuna utofauti wa namna ya kuweza kupushi. So sisi kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna vitu tofauti tofauti, kuna sisi, kuna madokta, kuna nini. Kwa hiyo sisi wasanii kwa kuwa sisi ndo tumepewa kipaumbele sana, ukiangalia kwa upande wetu kwamba tunapokuwa tunaachia kazi ni urahisi kiasi gani ukiangalia tu kuweza kupenya popote pale, kuweza kupenya nchi yoyote. Kwa hiyo sisi tunapromote vipi muziki wetu na kuweza kufikia hatua moja kubwa. Sawa, kuna wasanii ambao wamevuka wako mbali, lakini sasa sio kwa wote, na ukiangalia hata walioko mbali kuna wakati mwingine hatupati support zao, unajua. Ndio maana kuna nchi ambazo zimeendelea sana kwenye upande hata wa sanaa, wanamuziki hivyo, kwa sababu wanakuwa wanapush, wanabebana wao kwa wao, umeona. Lakini sasa sisi tunapokuwa labda tunatengana kwa sababu huyu katoka si mkoa gani, huyu katoka mkoa gani, bro, huwezi ukawakilisha mkoa, mkoa una bendera. Lakini sisi itakuwa tushikamane kuweza kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Ndio.
Ndugu yangu, huu muziki sometimes wewe unaweza ukawa unauanzisha, lakini inawezekana kuna mtu labda alikuconvince au alikufanya wewe ukautamani huu muziki. Labda wewe ni msanii gani ambaye ulikuwa unamwangalia ukasema la, huyu amenifanya mimi nianze muziki?
Katika wasanii kuna wasanii wengi unajua mimi before kabisa toka kijijini. So nilikuwa napenda sana muziki kabisa, ni kabla unajua ukiwa kwetu kule kijijini, so kuna muziki ambayo hii ya kibongo hii tulikuwa tuipate akina Diamond akina nani, japo kwa walikuwepo, ila first kabisa naanza kusikia nyimbo 2008 niko darasa la pili, Cinderella naisikia. Lea sikufili na ile nyimbo, lakini kuna mamangu mdogo alikuwa anapenda sana kusikiliza ile nyimbo. Nakumbuka alikuwa darasa la 7, alafu mimi nilikuwa darasa la pili 2008. Yeah, of course nadhani vile. Umeona, kwa nilikuwa nasikia sikia hizi nyimbo, lakini kuna nyimbo zingine ambazo unajua kipindi hicho kuna kwaya kwaya sana za kina Boni Mwaitega kina nani. Nilikuwa napenda sana zile nyimbo. Kuna kwa mfano kama nyimbo za Rose Muhando zilikuwa zinatufikia sana kule. Kuna nyimbo pia za kwetu za kiasili zilikuwa tulikuwa yani ndio zile ambazo zilikuwa nyimbo ambazo tunakutana na wasanii face face. Enzeni pia tunasikiliza nyimbo zao, lakini kwa Bongo Flava ambayo imetawala kama huku kivi haikuwa kutufikia kihivyo. Unaona? Lakini sijui huenda labda utandawazi wa kipindi kile na sasa hivi ulikuwa tofauti, kwa sababu kipindi hicho unajua kuna zile kanda zile tulikuwa tunatumia zile, kwa hiyo wasanii unakuta hawatufikii kihivyo sana. Lakini nimekuja kufikia hatua nimemove labda kutoka kule kijijini nimeingia town, ndio nikaanza kukutana na nyimbo kina Dogo Janja kina nani, ndio nikawa na feel sana sana Dogo Janja na 20% ndio watu ambao yani kiukweli yani wameniinspire sana kwenye muziki, yani ni watu ambao nimekuwa nikiwasikiliza sana, kwa sababu kwa mfano kama Dogo Janja kuna nyimbo yake nilikuwa nasikia kipindi hicho naimba, oh si mapenzi imekatazwa na Madi, Dogo Janja sina tamaa si nini, mapenzi kwa chukua. Umeona, hiyo ndio nyimbo ambayo ya kwanza kabisa naanza kusikia, nikaona nani Dogo Janja, jina lenyewe likawa Dogo, afu nikaona Dogo Janja anasoma nini na nini, umeona. 20% pia nimekuja kukutana naye kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kuna movie aliyokuwa kutengeneza inaitwa Fly Iko Wapi. Kuna nyimbo nilikuja kukutana nazo mle kwa naficha na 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 naficha naogopa sije kama noma. Kwa nilifeel sana pia nikawa nachukua zile nyimbo kipindi hicho niko na kasimu hivi kina memory card yenyewe ndogo. Nikawa nasubiri ile movie ile igizo lile likifika pale ile filamu, yani filamu si wanaita ndio, ikifika pale ndo narekodi. Natembea mtaani mnaambia nyimbo yangu hii, watu wanaamini nini na nini, umerekodi wapi? Ah, kuna mwanangu. Yani nikimwekea tu pale karibia kabla hajaisha kule akitaka labda kuipata ile sauti ya nani ya 20% anamkatia ambia ya kwangu hii. Wanasifia nini na nini, unajua hivi, umeona. Kwa hiyo ni watu ambao wameniinspire sana, Dogo Janja 20% ni watu ambao wameniinspire sana kiukweli kwenye muziki wangu. Ndio.
Bana, kwenye muziki wako sasa Tanzania kuna labels nyingi sana hapa. Kuna Kings Music ya Alikiba, kuna WCB ya Diamond Platnumz, kuna Konde Gang ya kwake Harmonize, lakini pia kuna label nyingi za kina Nandy hapo, kuna Bad Nation. Ipi wewe unatamani wakikufuata hapo, hakika mkataba uko tayari kufanya nayo kazi?
Mkataba unakuwa unaendana kulingana. Unajua mimi si kitu ambacho na sifu sana na nafurahi sana kuwepo kwa wakati huu ni kwamba sisi tumekuwa kwenye utandawazi, yani utamaduni umekuwa ni mkubwa, media zimekuwa ni nyingi, mambo yamekuwa ni mengi yanaongelewa huko, tunasikia hata tukiwa mbali, umeona. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumejikuta tumeshaviona kabla hata ya kuweza kufanya maamuzi, unajua. Sasa kwenye upande wa media naweza nikasema kwamba unajua kila kitu kinakuwa na mikakati. Kwa mfano unapokuwa hata kwenye media kuna mikataba, kuna nini, lakini kabla hujasaini najua kuna kitu ambacho unakuwa ushaelezwa, kuna hivi kuna hivi. So kuna vitu vingi ambavyo tumeviona kwamba kuna hawa wamepitia hivi, kuna hawa wamepitia hivi. Sasa mimi siwezi kuangalia labda eti media ukubwa kwamba eti media fulani ndo naweza nikaenda, japokuwa ni kweli si wasanii tunapokuwa hivi labda tunatamani kwamba natamani leo leo niibuke nijulikane Kenya, Uganda, nifanye mashow makubwa hivi. Unaona? Lakini sasa huwezi ukajua kwa kile kilichopo ndani yao wale ambao wanafanya mashow makubwa. Sometime kuna muda yani wako hata kwenye jukwaa anafikiria anaweza kaanguka hata na pressure. Huwezi jua anachokipitia. Lakini sasa mimi natakiwa mimi, yani mimi kama mimi napokuwa naamua sio tu lebo kubwa, hata kama ni mtu yeyote yule ambaye hata hawamjui kwamba ni ana lebo nini na nini, ila akinishika tu mkono kwa jinsi ambavyo najua labda kwamba kwa masharti yake na kwangu tunaweza tukaendana, ni poa. Ndio. Kwa hiyo siangalii kwamba ukubwa wa media, ukubwa wa nini au kisa kuna msanii pale. Hapana.
Kwa hiyo nataka kusema WCB akija unachomoa, Diamond huyu hapa unachomoa.
Hapana, mimi lazima nichomoe. Really nakwambia.
Ah bana, Danger bana.
Mimi nakwambia ukweli, mimi siwezi kwenda WCB. Yani nakwambia ukweli, siwezi kitu kama hicho. Kwamba ni mimi kama nimeshaanzisha muziki wangu mpaka sasa hivi, siwezi, najua siwezi.
Unajua unanishangaza ndio kwa nini sasa? Wakati kuna watu ndio tu sawa waweza kufika pale.
Huenda nisiongelee sana kwamba labda kwa nini, lakini short kubwa sana ni kwamba siwezi, kwa sababu unajua nini?
Sometimes kuna point ambazo sawa unaweza kuziongelea kwa sababu kuna vitu vingi unakuta unasikia, so ukiachana na kusikia pia kuna maamuzi yangu mimi mwenyewe. Unajua kuna kitu ambacho mimi nikikaa nakifikiria nakiona mbele yangu. So kuna wakati mwingine nikikaa huku kuna muda najaribu kufikiria kabisa naona kama kwa kesho naweza nisifanye vitu ambavyo kwa uhuru ambavyo mimi naufikiria. Mimi bro nimebanwa sana tokea kipindi cha nyuma. Najua nilikopitia. Kuna vitu vimenibana, kuna hii. Kwa kuna wakati mwingine nahitaji kuwa huru, unajua. Sasa huu uhuru wangu sawa, hata kama na fight kwenye muziki wangu labda kuna vitu na kwama kwama, lakini naamini ipo siku moja nitaondoka. Ndio.
Huko ni upande kwa WCB. Vipi Konde Gang?
Kokote bado. Bado huko kote mimi siwezi kuingia. Mimi ni mimi, mimi na fight mimi kama mimi. Bado huko nitabanwa, nitabanwa na hiki, nitabanwa na hiki. Na ukaa ukiamini kwamba unajua popote pale, hata kama leo mimi au wewe ukakaa na mzazi wako, mtu yeyote, yani kuna vitu tu utajihisi unakosea. Lakini kwa wewe unajua kabisa hata kama nikiwa nyumbani labda niko kigeto, niko kivyangu, unaweza ukachukua hata soda kwa mangi ukileta ndani, bahati mbaya ukavunja chupa, una relax. Lakini soda ya mzee umeivunja pale sini, yani unavyokaa yani kila siku utajihisi una makosa, kila yani kuna vitu ambavyo unajikuta umebanwa na ndo hivyo hivyo unajikuta unatamani kuvifanya kila siku. Sasa acha niishi kwa uhuru, lakini nikijua kabisa kama kuna kesho yangu ambayo nitapambania, nitapambania, nitaendelea kuipambania na mpaka nitafikia. Kwa hiyo nita fight mpaka nitafikia kiwango ambacho mimi nakihitaji mimi, lakini sio kwa kubanwa hivyo.
Kwamba unahisi kwenye lebo hizi kuna michongo ya kubanabana sana, labda ndio maana wewe huitaki, unaikwepa.
Kuna kubanwa lazima, kwa sababu ndio maana kunakuwa na mkataba. Ina maana kusinge kuwepo kubanwa, hakuna haja ya kuwa na mkataba. Sasa kwa nini kuwepo na mkataba kama utakuwa huru? Kwa sababu kuna vitu, kuna namna mpaka hata utembeaji, yani unaambiwa labda usifikie huku, usifikie. Sasa kweli oya, nimebanwa tokea kipindi hicho niko mdogo mpaka sasa hivi bado nabanwa tu. Oya, acha ni fight mwenyewe, nitafika mwenyewe. Najua nitafika. Upo hapa, mimi nakwambia nitafika. Yeah.
Da, sawa mzee wangu. Mimi natumai kuna collaboration ambazo utakuwa unazitamani kama msanii, pengine aidha ziwahi ama zichelewe. Ni collaboration zipi za ndani ambazo unatamani zianze kwenye mziki wako ili ibakie katika history kwa mabana Danger TZ aishe kufanya ngoma na msanii fulani wa Tanzania au msanii fulani kutoka nje ya Tanzania?
Kwa collab mpaka sasa hivi nishagawahi kufanya collab kwa Amber Lulu nimefanya collab, Pima Wengi nimefanya naye collab, lakini pia kwa Tanzania so kuna wasanii ambao unajua, kwa mfano kama sasa hivi ninavyokuwa na muziki wangu, kuna siku nitamove tena hapa, nitasogea hapa, nitasogea kulingana na jinsi ninavyokuwa au jinsi mashabiki wangu ninavyowaona wanahitaji nini kondo, kitu ambacho nitawapelekea. Najua labda leo wanaweza kama hitaji Danger niwe na muziki huu. Sasa huo muziki naweza nikaangalia kwamba huu muziki kwa namna hii naweza nikamchukua nani, nimchukue Marioo huenda, nimchukue huyu. Kwa hiyo muziki wangu ndo nao ni control mimi kuweza kufikisha kwamba leo nimchukue huyu, ama mashabiki zangu wanaweza kani control mimi kwamba Danger kwa sasa hivi inabidi wewe ufanye hivi, ufanye hivi. Umeona? Kwa hiyo siwezi tu kujiamulia kwamba leo nifanye hivi nini na nini, kwa kuna muda mwingine nakuja kukumbuka labda kwa mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, hiki kitu ningekifanya leo nilichokifanya mwaka juzi labda kingeniletea matokeo chanya kwa leo, lakini kwa kipindi kile hakikuniletea kwa sababu nilikurupuka, na so ilikuwa tu ni tamaa ya kimwili kwa wakati huo, kwa fasta fasta. Kwa hiyo ni mategemeo ya kulingana na muziki wangu, ufaulu wangu, mashabiki wangu pia, ndio.
Bana, basi wape neno mashabiki wako kupitia Bongo 24 bwana, wapate kitu kutoka kwa Danger bwana.
Maneno mengi ya nini mama, hiyo mitoko inakuchanganya. Wakipiga mrege chini kamongo, ndo kabisa unapatika. Oh, elimu ya darasani haikukutosha, elimu ya mtaani imekuchosha. Usingeng'olewa macho afadhali, bora tunipunguziwe adhabu. Kusimama na warembo na kotabu, ndo kabisa ulipize na vibabu. Siungesema mapema afadhali, wenda ningekwepa adhabu. Hiyo mimi naitwa Danger, msanii wa Bongo Flava. Karibu kwenye YouTube channel yangu Danger TZ, Instagram, YouTube. Kuna wimbo wa Waambie kwa sasa hivi ambao tunatamba nao, tunaruka nao. Ishara nawapenda kwa wote. Nahitaji support yenu. Asante. Ndio.
Bana, huyu ni Danger, pita katika Instagram yake Danger, lakini pia usisahau kupita mjini YouTube. Kazi zake zinajieleza, ukifika pale na bango linasomeka mziki mzuri utaupata kusikia na kuona pia kupitia akaunti ya Danger. Mimi naitwa Mr. Mamen, huko nyuma ya kamera naitwa Chadi Baba. Mpaka wakati mwingine ambao mimi naye toka kwenye kikao hichi ambacho naendelea kukuambia usubscribe, like na comment. Ciao baba. Shishi. Sawa. Bana, pengine inawezekana wewe ni matarajio yako ama ni kitu ambacho mwenyewe utatamani kuna siku ikitokea kama ambacho kimetokea kwa msanii Diamond Platnumz baada ya Chris Brown kucheza challenge ya wimbo wa Komasava. Siku vipi ikitokea kwako ndugu yangu? Malengo yapo?
Au wewe una kitu gani hapo cha kuzungumzia baada ya Chris Brown kufanya ile kazi?
Oh, Chris Brown amefanya na amefanya kwa upande wake na amefanya vizuri Chris Brown kama Chris Brown, lakini pia kwa upande wa Diamond, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, na hiki mimi nakwambia ni ukweli kabisa. 50% kwa Tanzania kuna watu 50% hiyo hawamjui Chris Brown, lakini wanamjua Diamond.
Aha.
Unajikuta kwa mfano sawa, Diamond wanamjua 50% and then 50% tuweke kwa Bongo. Oya, wewe unaweza usiniamini, lakini wanaoniangalia wanaamini kwamba hicho ni kweli. Tembea mtaani, kuna watu hawamjui Chris Brown. Sasa wanaamini kwamba Diamond ni msanii mkubwa Afrika, kwamba ni namba moja, lakini pia hao hao wanaamini kwamba ni msanii namba moja duniani. Watu wapo wako Bongo hapa hapa, umeona? Sasa hao watu walikuwa siku zote walikuwa wanaangalia ukubwa wa Diamond ni nini? Kila siku wanaangalia, wanaona ukubwa wa Diamond kweli kawazidi akina nani akina nani, wanajaribu kuweka tu combination na wasanii wa Bongo na wasanii wa Kenya na wasanii wa Uganda na wasanii wa wapi, labda akina Ino akina nani, wanakuja kumkuta kwamba Diamond ni mkubwa, umeona? Lakini hii hapa sasa ni kweli sawa, acha Chris Brown acheze, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini kwa upande wa hawa mashabiki wanapokuja kugundua tena kwamba wewe umemappreciate, umempa ukubwa kiasi hicho Chris Brown, wanakuja kuangalia kugundua kumbe wewe ni mdogo. Sasa niliona kama alifanya kama ni nini Komasava Day kama siku mbili. Sasa kwa sababu ya Chris Brown huenda kucheza wimbo ule. Sasa wanapokuja kugundua hawa mashabiki wanakuja kuangalia tena udogo wako uko wapi, na je, Afrika hii nani namba moja? Je, duniani ni nani? Ndipo wanapokuja kukuona wewe na kukushusha, kwa sababu haya, kwa mfano ukiangalia hiyo aliposti Diamond. Sasa kwa Diamond followers wake labda sawa, kuna wa nje, kuna wa kwetu sisi huku Tanzania ambao ndo imeongelewa sana, labda Komasava Challenge. Haya, kwa upande wake yeye Diamond imempa nini kwa hao watu wa Chris Brown? Kwa sababu Chris Brown hajaposti. Sasa hii hapa inakuwa sio kumpa tena ukubwa kwa hapa Tanzania, kwa sababu ukubwa Diamond anao tayari, lakini huo huo ukubwa ambao anao bado unaanza kudrop kwa sababu ya kuweza kuappreciate kitu kikubwa kutoka. Why to appreciate vya kwetu huko nani Tanzania? Au washikaji au weupe au sometime au nje ya nchi huko wanaelewa kabisa kwamba sisi tuna madini, lakini kuna sehemu ndogo sana ambao wametuzidi sisi, ambao wanaona kabisa ah, jamaa siku akija kuamka wanajua kabisa kwamba sisi tuna ukubwa, ila sasa tunavyokuwa tuna appreciate kwa wakati huu sasa hivi kuna vizazi ambavyo tunazidi kuvishusha au kuna mashabiki ambao tunazidi kuangalia na kuwapoteza, sababu ndio maana unaweza ukajikuta labda hata kama Diamond akaenda hata Mwanza asijaza hata show sasa hivi. Ndio.
Oya,